Kama haujaangalia part 1 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee. Hatutaki maneno mengi, twenzetu. Yang Suk alikuwa na hasira, lakini pia alivunjika moyo sana na kumwambia mwanae kwamba baba yako hayupo na hafanyi kazi hapa tena. Lakini dogo akamwambia mama yake kwamba nimekuja hapa ili niongee na meneja, nimuombe meneja amrudishe baba yangu kazini ili baba arudi na kuendelea kufanya kazi. Akasema na hivyo ili familia yangu irudi, yani baba yangu na wewe mrudiane. Najua wewe na baba mmeachana kwa sababu baba hana kazi. Lakini Yang Suk hakuweza kumwambia mwanae chochote. Aliishia kuumia tu moyoni kwa sababu alijua hiyo sio sababu ambayo imemfanya yeye na mumewe wasiwe pamoja. Walipofika nyumbani akamlaza mwanae na baadaye Yang Suk akaamua kumshukuru Du Hyun kwa msaada aliyomsaidia. Kabla hajaondoka, bwana Du Hyun akamwambia kwamba usisahau kutibu hicho kidonda usoni kwako. Akati anasafisha sura yake sasa akasikia kengele inaita ya mlango inagonga. Na alipotoka nje sasa hakumuona mtu yoyote bwana. Lakini akaona kuna mfuko umeachwa mezani na ndani yake kulikuwa kuna bandage nini kwa ajili ya kujisafisha na kujisaidia kwenye kidonda chake. Baadaye akamuona kwa mbali Du Hyun akiwa anaondoka bwana. Yang Suk alijisikia faraja sana kuona kuna mtu ambaye anamjali kwenye maisha yake. Siku inayofuata tunaona Yang Suk pamoja na mwenzake Yang Bak wakiwa wamepokea pesa kutoka kwa yule madamu wao bwana. Na walipokea pesa nyingi sana kiasi kwamba wakaanza kufurahia sana na wakaanza kucheza segele pale nini. Unajua bwana, mkwanja unaleta furaha sana kwenye maisha. Na baada ya kupata pesa bwana, kitu cha kwanza ambacho waliamua kukifanya ni kwenda kufanya shopping, kama kawaida zao wanawake. Na tunaona Yung Suk finally akafanikiwa kununua begi ambalo mwanae amekuwa akilihitaji sana, na akanunua chakula cha kutosha kwa ajili ya kwenda nacho nyumbani. Lakini Yang Suk wakati anarudi njiani akamuona baba yake mzazi akicheka na kutabasamu na kufurahi na mwanamke wake mpya aliyekuwa naye. Lakini kwa mbali anamuona mama yake na yeye akimwangalia mumewe au ex husband wake kwa mbali huku akiumia sana. Yang Suk akakimbia na kuondoka kwenda nyumbani kwake mara moja kwa sababu lile jambo lilikuwa linamuumiza mno. Baadaye akamkuta mama yake amekaa kwenye mvua na tunapata flashback hapo inaonyesha miaka ya nyuma baba yake aliwaacha na kwenda zake mjini kwenda kufanya kazi huko mjini. Alimwacha mama yake pamoja na watoto wawili nyumbani. Mama yake alisubiri sana siku ile kwamba mumewe anarudi kutoka kazini. Na mama alijua kwamba mumewe atarudi na pesa kwa ajili ya kusapoti familia yake na watoto wake. Jamani, kweli alirudi, lakini sio kwamba alirudi tu. Alirudi na mwanamke mwingine nyumbani kwake. Na akaanza kumtreat mama yake Yang Suk kama mfanyakazi wake. Mama yake Yang Suk akaanza kugombana na yule mwanamke sasa, kwa sababu yule mwanamke alikuwa anamtreat vibaya sana. Na mumewe alivyorudi, yule mwanamke akajifanya kuwa yeye ndo weak na alikuwa anaonewa na mama yake Yang Suk. Mumewe akamtandika sana yule mama kwa kitendo cha kumsumbua mkewe. Yani mwanamke wake, si unajua dogodogo tena. Na akaamua kuondoka pale nyumbani. Mama akaondoka yeye na watoto wake wawili. Walivyokuwa wamekaa pale wawili hao, na kumbukumbu hiyo kubwa ya maisha yao ilivyowajia, mama yake Yang Suk akasema kwamba nimekuwa nikikukataza kuuza zile nguo kwa sababu zile nguo ni za wanawake ambao wanatamaa na waume za watu. Yaani wapo kwa ajili ya kuwarubuni waume za watu, ndo wanaopenda kuvaa nguo za namna ile ambazo wewe unaziuza. Yang Suk akatoa begi lenye nguo mpya nzuri aliyoinunua kwa ajili ya mama yake na kumwambia mama, usijali kuhusu watu wengine wanafikiriaje. Na akatoka zake na kwenda zake nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake alifikiria sana maisha yale ambayo mama yake aliyapitia kwa ajili ya kuwalea yeye na ndugu yake. Alilia sana. Na huko nyumbani sasa mama yake akiwa na lile gauni mbele ya kioo akiwa analijaribu, Alilijaribu lile gauni huku machozi yakimtoka. Na mama alifeel very guilty kwa yale maneno aliyokuwa anampa mwanae. Unajua? Na upande wa pili tunamwona Duhan akiwa ameshamjua mtu ambaye alienda kuchora nyumba ya Yang Suk. Na huyu bwana alikuwa ni mmiliki wa hard store ambaye ilikuwepo pale kwenye mji wao bwana. Na huyu jamaa alikuwa na hasira kwa sababu mkewe alinunua zile nguo za ndani kutoka kwa Yang Suk. Unajua hizi nguo zilikuwa za kisasa, za kileo. Sasa watu wa miaka hiyo 1992 sijui walikuwa hawaelewi hivi vitu kudadadeki? Na akaamua kufanya revenge ili amzuie Yang Suk kutomuuzia mkewe nguo za namna hiyo. Do Hyun akaamua kumchukua yule jamaa na ampeleke polisi, lakini mkewe na yule jamaa akamuomba sana Yang Suk kwamba tafadhali naomba umsamehe mume wangu. Yang Suk akasema usijali rafiki yangu, nimemsamehe, mwache mumeo.
Lakini nisingependa aendelee kunidharau kwa namna hiyo. Tunaona wakawa wametoka na kwenda kukaa zao kwenye bembea pale, yeye na polisi bwana, na wakaanza kuongea pale. Yang Suk anasema kwamba inawezekana ameniomba msamaha lakini haujatoka moyoni. Watu wa mji huu ni wanafiki sana sana na hawapendi watu wakifanya maendeleo. Umeona? Lakini tunamuona yule mke wa chairman akaenda kwa barber shop ya Juri, yani kwenye ile saloon ya Juri, na kumwambia Juri, kwa nini usi raise funds kwa ajili ya ofisi yako? Ili uweze kuingiza pesa za ziada. Tunaona na yeye sasa akaamua kuijoin team ya Jansuk. Wakawa wanawake wanne sasa, na wamechukua product zao kwa ajili ya kwenda kuuza, na wanatembea zao barabarani wakiwa na madaha mbaya na wana confidence ya maana. Baadaye wakawa wamekaa kwa ajili ya kikao na kudiscuss namna gani wataingia kwenye hili soko na watauza kwa namna gani ili waingize pesa za kushazi. Basi muda huo akiwa kwenye kikao, Yuni akawa amepigiwa simu. Kumbe makeup artist alikuwa amefika pale, yuko nje, na alikuwa amekuja kuwafanyia facial, unajua kutengeneza sura nini ili wazidi kuwa warembo. Bwana akaenda kuwaita marafiki zake, yani our four sisters wanajiita siku hizi Maanake wameshatengeneza ka kikundi kao, yani ka four sisters. So mchezo Wakawa wanatengenezewa pale sura zao nini, wanalembwa. Siku moja bwana, kumbe Yang Suk ashasema kwamba mimi sijai kulalaga nyumbani kwa mtu na siwezi nikapata hata usingizi. Akati wanafanyiwa pale facial ile, bwana si akalala usingizi, akaja kuamka masaa 3 baadaye, wenzake wamemwacha tu. Na alivyoamka sasa, kabla hajaondoka, yule artist akampa kitabu na kumwambia, hebu naomba mjaze, mnipe marks. Kampuni yetu inataka tu correct hizi marks kutoka kwa wateja tunaowafanyia kazi. Na alivyoona kile kitu Yang Suk akasema, hii tunaweza tukaitumia pia na sisi kwenye marketing. Basi wakakutana tena kwenye kikao kingine siku inayofuata, na Yang Suk akapresent idea yake mpya ya kwamba wanatakiwa na wao waanze kuconduct hizi survey kutoka kwa wateja wao, ili wakusanye data wateja wao wanapenda nini zaidi. Akawa ameprint pale karatasi moja ya survey nini na kuwaonyesha wenzie. So hao wanne wote wakagawana nini na kwenda kukusanya survey kwa wateja wao bwana, ili waweze kupata feedback nzuri. Ilikuwa ni ngumu kukusanya surveys kutoka kwa baadhi ya wateja waliofanya nao kazi. Basi tunamuona Gyun akiwa anaingia kwenye duka la nguo bwana. Lakini kabla hajaanza akamkuta mke wa mwenyekiti kule ndani, naye alikuwa anafanya manunuzi bwana. Na yule mwanamke akachukua haraka ile fomu na kuanza kuijaza, na akasema kwa dharau kwamba Gyun naye amejiunga na hii professional ya watu maskini, na akasema kuanzia sasa nitakuwa mbali na yeye kwa sababu sio mwanamke wa hadhi yangu tena kama tulivyokuwa zamani, na nitawaambia watu wote ambao wako kwenye seko ya matajiri ili wawe mbali na wewe. Na akasema nitawaambia watu yoyote atakayekuwa karibu na wewe basi amekwisha. Lakini Yang Suk tunamuona pia naye akipata ugumu zaidi. Alivyoelezea survey yake kwa wanawake kadhaa ambao alikuwa anaongea naye, wanawake hao wakainuka na kuanza kuondoka bwana. Yang Suk pia tukamuona ameenda kwenye duka la vifaa vya audio bwana. Alipofika pale bwana, akakutana na Du Hayun bwana, na alikuwa kule kwa kufanya investigation. Kwa bahati mbaya hakupata chochote, na mwenye duka akawafukuza wote wawili. Anye tokeni hapa kwanza, mnajuana, kumbe mnaleta maneno maneno yenu ya ajabu. Survey iliendelea na Yang Suk akamuomba Du Hayun kwamba naomba ujaze survey yangu tafadhali. Jamaa akataka kukataa, lakini alivyomwangalia usoni Yang Suk akasema, unatia huruma sana bwana. Akakubali kumpa dakika 5 na ili aweze kujibu maswali yake yote. Du Hayun hakutegemea kwamba maswali ya Yang Suk yangekuwa yako direct na yalikuwa ni maswali ambayo yako very bold. Akamuuliza maswali magumu magumu kweli, na baadaye akawa amemaliza maswali yake pale na akamshukuru kwa muda wake bwana, na akaondoka. Akasema ngoja nikimbie zangu nikaulize watu wengine bwana. Jamaa akasmile pale kumuona, da, huyu mwanamke si mchezo. Lakini baadaye tunaona Young Bak, Juri pamoja na Huni wanakutana tena wakiwa wamefeli kupata matokeo yoyote. Na hao watatu wakasema sasa inabidi tuungane sisi sote, twende tukafanye hizi survey kwa pamoja kuliko kufanya mtu mmoja mmoja bwana. Wakaenda kwenye duka la nyama bwana, na muuzaji akasema kwamba hebu subirini kwanza, niko kwenye simu hapa. Sasa hapo wakawa wameingia wanawake wawili ambao walikuja kununua nyama bwana. Na mmoja alikuwa ni yule mama ambaye anamiliki duka ambaye Yang Suk alikuwa ameenda. Sasa wale wanawake wakaanza kuongea vibaya, wanawadisi. Wanasema wale sijui wanauza hivi vinguo vile sijui vipi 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 vipi, yani maneno mengi. Sio unajua tena wanawake wakikutana wanakuwa wambea zaidi. Akasema na hizo bidhaa zao wanazoziuza zinaleta matatizo kinoma. Sasa Hawa watatu walikuwa wamekaa kimya ili wawasikilize, labda wanaweza kupata neno zuri kutoka kwa hawa wanawake. Sasa wale wanawake bwana watatu wakasema, hawa wanatuzoea sasa. Wakawakazia pale na kuanza kuwazingua. Nyie kama mtaki kununua bidhaa zetu, si mkae kimya, kwani lazima mziponde? Papa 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 papa, maneno kibao pale bwana. Baadaye wakatoka nje na kuanza kusherehekea kama wamefanikiwa kuwasuuza hawa wapuuzi bwana. Lakini walipokutana na Yang Suk wakajifanya kwamba wamuonyeshe kwamba wamefanya kitu, lakini baadaye Yang Suk akawakazia bwana. Wakasema bwana, sisi tumeshindwa, hatujafanya chochote. Yang Suk akarudi nyumbani akiwa very disappointed. Akati anarudi nyumbani, akawa amepita kwenye duka moja akakuta grupu la wanawake wakiwa wamekaa pale wanamdiscuss mbaya yani. Unajua wanauchapa umbea kuhusu yeye vibaya. Na akawasikia mama mmoja mmiliki wa lile duka akasema kwamba yule mwanamke anajifanya ana nguvu sana, lakini ni mwanamke wiki sana. Yaani ni mwanamke asiyejiweza, ndio maana hata mumewe amemwacha. Oya, Yang Suk alisikia haya maneno ya kumkatisha tamaa sana, lakini bwana we hakutaka kabisa kukata tamaa. Unajua wakati mwingine kwenye maisha unaweza kuwa unapitia mambo magumu vibaya mno, na watu wakawa kusema vibaya, na ukahisi hapa ndo mwisho wa maisha yako, ukaamua kukata tamaa. Lakini pale pale ndio unatakiwa ukaze, yani ukaze, kwa sababu inawezekana ndio sehemu yako ya kutokea. Ukiwasikiliza watu kwenye maisha yako na yakakuingia kichwani, lazima ufeli. Oya, Do Hyun naye alikuwa anapita karibu na pale bwana, akawa ameona kila kitu kinachoendelea na akajua kabisa yale maneno yanaweza kumfanya Yang Suk hata akazimia pale, kwa sababu yalikuwa ni maneno mazito sana juu yake. Asubuhi wakati jamaa anafanya mazoezi, akawa amemuona tena Yang Suk, na Yang Suk alikuwa anafanya mazoezi naye anapiga punching bag lile, analitandika ngumi huku anaongea, yani anatoa hasira zote. Na baada ya kumaliza hasira zote kwenye ile punching bag, Yang Suk akapiga kelele akasema "Aaa!" Kitu kilichomfanya kwamba jamaa aanze kucheka pale. Jamaa akasema, da, huyu mwanamke yuko tough sana. Utapata wapi mwanamke kama huyu ambaye anapambana kiasi hiki? Hajali watu wanamzungumziaje na nini, unajua ile. Tunaona Yang Bak akimpigia simu Yang Suk, Na Yang Bak aliona kabisa yale mambo magumu yalikuwa anampitia Yang Suk, yamkini angeweza kuacha ile biashara yake. Na hapo mumewe akawa ameingia, mume wa Yang Bak, Na amekuja pale na hasira na nini, anaambia kwamba watu wote wanaowasema vibaya mimi nitakwenda kuwaonyesha. Kitu kilichomfanya Yang Suk ajisikie raha sana kwamba ukiondoa watu wote duniani, lakini kuna mtu mmoja ambaye ni mume wake anamsapoti sana, na hivyo hatokata tamaa. Baadaye mumewe akaondoka bwana. Na hapo tunaona Yang Suk anampigia tena simu Yang Bak. Na sasa hivi Yang Bak alisikia sauti ya Yang Suk ikiwa ina nguvu na iko determined sana. Yang Suk akamwambia kwamba sisi ndo wamiliki wa hii biashara, hakuna mtu atakayeturudisha nyuma. Tukiamua kuacha sisi leo tutakuwa tumefeli sisi. Yaani alimtia moyo sana. Na sasa wakawa wameamua kuchukua survey kwa wanawake wengi zaidi. Wakatengeneza booth pale mbele ya saluni ya Juri. Wakasema yoyote atakayepita kujaza survey watapewa zawadi bwana. Wanawake bwana wa ule mtaa walikuwa wakipita pale wanamdharau zaidi. Yang Suk akasema, huyu mwanamke vipi, mbona kila tunavyozidi kumdharau ndivyo anavyozidi kuongeza juhudi kwenye biashara yake. Na hawamsemi kimya kimya, wanamsema ili asikie, wanamdharau mbele ya kila mtu. Yang Bak akawa amekasirika bwana, akataka kwenda kuwazingua. Lakini Yang Suk akasogea mbele na kusema kwamba jamani, mimi ni mwanamke kama nyie, na mimi na ninyi hatutofautiani chochote, na mimi ninahitaji pesa kama vile ambavyo nyie mnahitaji pesa, ndio maana na mimi naitafuta. Na sijawahi kumdharau mtu wala kumkosea mtu yoyote kwenye biashara yangu. Akasema na sito kuja kuacha hii business hata mfanyeje. Hey, yule mama muuza nyama bwana akawa ndiye wa kwanza kusogea pale na kwenda kujaza ile survey yao. Wanawake wote bwana wakawa wamesogea pale na kuanza kujaza ile survey. Ilipofika jioni wakawa wamekusanya survey za kutosha na wana furaha sana kwenye sura zao, na wakawa wana ushindi wa maana yani. Mume wa Yuni sasa akawa ametuma mfanyakazi wake mmoja akamwambia kwamba wameondoa pale buthi yao wale wanawake. Jamaa aliona aibu sana kwa mambo alikuwa anayafanya mkewe, So hakutaka kutoka ofisini kwake mpaka mkewe aondoke pale na wenzake. Lakini yule mfanyakazi wake akamwambia, bosi, yani mkeo bonge la mke yani, Angalia biashara anayoifanya, Anatumia akili nyingi sana kuwaza. Lakini mume wa Yuni hakufurahishwa na yale maneno yanayotoka kutoka kwa mfanyakazi wake. Wakati yeye amemtuma kumchunguza, lakini jamaa anakuja na majibu ambayo yeye alikuwa hayataki. Akamwambia sasa nakupa adhabu. Akampa overtime kwa dadadeki kwamba afanye kazi ya ziada kwa sababu ya kumsifia mkewe. Lakini pia tunaona rafiki yake Duyun naye alienda ku participate kwenye ile survey ili aweze kupata zawadi. Na huyu jamaa hapo mwanzo Alikuwa anaiangalia ile biashara ya Yang Suk kama biashara ya kihuni na ya kipuuzi, na amebadilisha mind sasa hivi na anamsifia sana kwa kwamba yule mwanamke ana juhudi sana na hawezi kutikiswa na chochote. Do Hyun alifurahi sana na alikuwa proud sana na Yang Suk kwa yale ambayo hadi rafiki yake amekuwa akimsifia. Kwa mara ya kwanza Do Hyun alismile mpaka wenzake wakashangaa kuona, he, huyu jamaa amesmile tangu aje hapa kuanza kufanya kazi hajawahi kusmile hata siku moja. Lakini siku ile kwa mara ya kwanza jamaa alismile, eh? Na walivyomuona amesmile wakasema, sasa mshikaji utatupeleka kupata lunch. Akasema hapana, mimi niko busy. Akati anarudi nyumbani bwana, akawa amemuona Yang Suk akiwa amesimama kwenye duka la ma TV. Akati Yang Suk anaendelea kuangalia pale bwana, Du Hayun naye akawa ametokea bwana kwa nyuma. Akamwambia, naona unaangalia TV bwana, eh? Akasema, aise, nimempenda huyu mwimbaji, anaimba vizuri sana, lakini watu wanamdharau, sioni mtu akimshangilia pale. Du Hyun akasema kwamba watu ni watu tu, eh? Si kama wewe tu. Akawa amemtia moyo zaidi bwana. Lakini muda huo maua yakaanza kuruka kutoka kwenye mti. Yang Suk akageuka na kufurahia yale maua ambavyo yanaruka kutoka kwenye mti akiwarukia pale, kwa sababu upepo ulikuwa unapuliza. Na Du Hayun akawa anamwangalia bwana, huku akismile. Jamaa naona alikuwa ashaanza kudondoka, kaanza kumdondokea huyu mtoto. Basi baadaye wakawa wametoka pale, akawa anaondoka. Akati yuko njiani akawa amemuona Siangsu, yani yule alokuwa mumewe, akiwa na yule yule mwanamke Miwa, mke wa rafiki yake na mume wake, na walikuwa wanaelekea kwenye nyumba ya yule mwanamke. Yang Suk akasema, hawa wapuuzi, ngoja ni wakonfront hapa. Akawa amewafuata, akasema, nyie wapuuzi, mlijifanya mmeacha huo ujinga wenu na bado mnaendelea. Kumbe wewe si uliniomba msamaha wewe? Sasa unamfanyia nini mumeo hapa? Na uliniambia nisimwambie mumeo. Siang Suk akamwambia kwamba Mawa, hebu ingia ndani kwanza, ngoja niongee na huyu mwanamke. Akamwambia nimerudi ili nije nitafute kazi na nilikuwa sina pesa ya kwenda kupanga hoteli, ndio maana nimeomba nije nikae hapa. Akamwambia nitatafuta kazi sasa hivi na nitaingiza hela nyingi na nitarudi nyumbani nikiwa na hizo hela za kutosha. Yang Suk alikasirika sana kwamba huyu jamaa hivi anajisikia kweli? Nimewafuma wakilana mzigo na yule mwanamke, lakini bado anaendelea kukaa na yule mwanamke na ananiambia upuuzi wake kwamba anataka kurudi nyumbani. Akati wanakula na mtoto wake, mwanae akamwomba, mama, naomba hela. Akati anaangalia akaona wallet yake imepotea bwana. Lakini kumbe ile wallet Du Hayun alikuwa ameiokota na ikawa kwenye gari yake. Akati yuko njiani anaenda nyumbani kwa Yang Suk kuirudisha, akawa amekutana na mume wa Yang Suk njiani. Si Yang Suk alikuwa karibu sana na baadhi ya polisi, walikuwa ni marafiki zake. Na amekuwa akienda polisi mara nyingi sana, lakini hajawahi kuonana na Du Hayun. Sasa Yang Suk alivyomsalimia bwana polisi, jamaa akamwambia, we mpuzi tu wewe, unanisalimia mimi ili iweje? Jamaa akawa ameshtuka, huyu polisi vipi, mbona mimi na yeye hatujuani, amenijuaje? Kumbe ule usiku wakati jamaa anaenda kurudisha wallet, akawa amewaona na akawa amejificha pembeni. Alimsikia jamaa akimpanga mke wake, na Du Hayun alikuwa anamchukia sana na anaichukia attitude ya huyu mume wake na Yang Suk, kwa sababu jamaa alikuwa very rude, na jamaa akaanza kumfokea Xiang Su pale. Wenzake pale hawakutaka hawa wajinga waanze kugombana hapa, wakamtoa Xiang Suk ili asije akaharibu hali ya hewa hapa. Siku inayofuata tunaona kuna kikao kingine cha hawa Four Sisters, Na Yang Suk akaanza kufanya presentation, akasema kwamba amegundua kwamba wanawake wanaonunua bidhaa zao hawataki kununua mara ya pili. Sasa inabidi watafute wateja wapya kila mara. So mwanamke akinunua mara ya kwanza hanunui tena. Wanafanyaje? Mwanamke mmoja akasema kwamba waende kwenye Royal Club. Wanawake wa Royal Club ni matajiri na wangeweza kununua hizi bidhaa zao hata mara mbili au zaidi ya moja, na wangezipenda sana kwa sababu wale wanawake wana pesa. Lakini shida ni kwamba mke wa president wa ile club, Mrs. O, alikuwa yuko against sana na hii biashara yao. Sasa hawakuelewa nini wanaweza kafanya ili waweze kuingia kule. Muda huo huo mume wake na Hyun akawa amefika bwana. Sasa tunaona mwanzoni alisapoti sana kumuona mkewe amevaa ile nguo ya usiku, night dress. Lakini huyu jamaa hakutaka kabisa kusapoti biashara ya mkewe. Lakini mkewe akamconvince pale amsaidie ili aweze kumconnect na mke wa Mr. O. Lakini mumewe akasema, wewe subutu, mke wa Mr. O hawezi kuvaa hizi nguo zenu, hawezi hata kidogo, na akivaa mimi nitaenda pale posta kwenye ule mnara wa askari, nitacheza nikiwa nimevaa hizi nguo zenu, hivi vichupi vyenu, patamu hapo. Lakini tunaona Yang Suk akawa ameamua kwenda kuonana na classmate wake, na huyu classmate wake kwa bahati nzuri alikuwa ndiye mtoto wa yule mama, yani mke wa Mr. O. Akamuuliza, vipi mama yako ana interest gani?
Yule dogo akasema mama yangu interest zake ni kuona watu wengine hawaendelei, lakini pia alipenda kuwasikiliza wanawake ambao walikuwa na matatizo sana na alikuwa na roho nzuri wakati mwingine. Sasa Yang Suk akaamua kushare yale yote aliyoyapata kutoka kwa mtoto wake na wenzake hawa wanne. Sasa Juri akasema ehe, sikilizeni, naomba mimi ndo nikaonane naye nikaongee naye. Kama anapenda kusikia stori za huzuni za watu na anawasaidia, basi mimi nitakwenda kumwambia stori yangu, kwa sababu mimi ni single mama na nimeishi maisha magumu sana. Sisi tulikuwa familia ya watu watano na nimeishi maisha magumu sana. Lakini Yang Hee akasema kwamba tukizungumzia watu wenye matatizo, basi mimi ndo na matatizo magumu sana, kwa sababu ninaishi peke yangu, mume wangu ni chapombe, lakini pia mume wangu huyo huyo amechiti na mke wa rafiki yake ambaye ni best friend wangu huyo mwanamke. Akaeleza mambo yake mengi pale ambayo alikuwa ni matatizo makubwa sana. Lakini wale wenzake watatu hawakutaka kabisa Yang Suk aanze kuhadithia watu matatizo yake, kwa sababu hao watu wangemuexpose. Basi Yuni akawa amekuja na idea. Sasa wakawa wametengeneza plani pale kwamba Mrs. O alisema kwamba ataacha urafiki kabisa na Yuni kama ataendelea na hiyo biashara yake, na atawaambia marafiki zake wote kukata urafiki. Sasa lengo lao hapa ni kumdaka Mrs. O. Sasa akawa ameenda saluni kwa Juri kwenda kutengeneza nywele Mrs. O. Na Juri akawa amemshtua Yuni. Yuni naye akawa amefika pale analalamika kwamba jamani, mume wangu ameniacha, na matatizo ya ndoa yake kaanza kuyazungumza pale. Na tunaona Mrs. O pale akaanza kusikiliza kwa umakini kwa sababu anazipenda sana stori za namna hiyo. Na alivyokaribia kufika sehemu nzuri kwenye ile story, kwenye climax kileleni, Yuni akasema anyway basi ngoja mimi niondoke niende zangu kazini. Na Mrs. O kwa sababu alipenda sana kusikiza ile story akasema oya, nitakuja kutengeneza nywele siku nyingine. Akamchukua Yuni pale na kusema hebu twenzetu nyumbani kwangu kanihadisie story nzima, mimi ni shoga yako bwana. Akaanza kuelezea pale kumwambia kwamba biashara hii imeharibu mambo mengi sana nyumbani kwangu, lakini wakati naanza nilivyoivaa hii nguo na kuambia shoga yangu, mume wangu siku ile alibadilika, alikuwa mbogo kwa sababu alinivamia, alikula mzigo vibaya mno, hajawahi kula vitatu hata siku moja. Kwa mara ya kwanza alikula vitatu siku ile. Wakubwa wenzangu naona tunaelewana hapo eh? Tunaelewana eh? Watoto wa 2000 zibeni masikio. Lakini baada ya hapo hata simuelewi. Hataki nifanye biashara, lakini nikivaa tu anachanganyikiwa. Oya, Mrs. Ho akawa imemuingia sana ile bwana. Akanunua product zote alizokuja nazo Yuni pale. Na alivyoenda kuambia wenzake, wale wanne wote walifurahi sana kuona mafanikio yao yanakaribia bwana. Lakini wakati wanaongea pale, wakaona mwanaume mmoja akichumiana na mwanamke njiani pale bwana. Wakaona aibu na kuanza kumteta bwana. Bwana we, Yang Suk kama amemshtukia yule mwanaume anamjua, kumbe yule ni Mr. O mwenyewe, yani mume wa Mrs. O. Alikuwa akimkumbatia na kumchumuchumu mwanamke huku akiingia hotelini bwana. Walishtuka sana na wakaanza kujiuliza, oya, hivi zile nguo alizozinunua Mrs. Ho mumewe hakuzifurahia kweli mpaka ameamua kuchukua dogodogo? Basi Yang Suk akaamua kwenda kuonana na classmate wake tena na kumuuliza, vipi mama yako alizifurahia zile nguo? Oya, rafiki yake akamwambia kwamba oya, baba alivyorudi mama alikuwa excited sana kumuonyesha, lakini baba alikasirika sana kuona zile nguo, akasema anamtia aibu. Baadaye baba akasepa bwana, akawa amemwacha mama anahangaika pale. Na yule rafiki yake akamwambia kwamba baba amekuwa akichepuka muda mrefu sana na mama alikuwa anajua, lakini hao wawili wamekuwa hawajali kuhusu hilo hata siku moja, na mama alikuwa anajua kabisa, akawa amemwacha tu mumewe, na wamekuwa kwenye mahusiano ambayo yamevunjika kwa muda mrefu sana. Sasa muda huo wakaamua kukimbia kabla Mrs. Ho hajawaona, ili asije akawaita na kuanza kuwatukana pale. Lakini kumbe ameona, akawakimbilia na kumwambia, hey, nisubirini. Alipofika akawaambia, jamani, asanteni sana kwa product yenu, nimeifurahia mashoga zangu. Na akaamua kuwaalika bwana kwenye Royal Club na kuambia kwamba njooni kwenye Royal Club ili aweze kuwa introduce kwa marafiki zake. Lakini baada ya kumuona Mrs. hiyo akiwahadithia mashikaji zake kuhusu biashara ya Yang Suk na wenzake, Yang Suk ilimuuma sana. Akasema, ise, mimi kweli nimemconfront mume wangu, lakini angalau huyu mama mume wake akiwa akichiti kwa muda mrefu na anaficha hiyo aibu kiasi kwamba utadhani hajafanyiwa chochote na mumewe. Lakini alivyorudi nyumbani akaamua kwenda kwa mama yake na kumuuliza mama yake, mama, kwa nini haujamdivorce baba? Kwa nini hujaamua kuchukua talaka kwa baba? Mama yake akasema, sikutaka kabisa Kuonekana mwanamke aliyepewa talaka, na ndio maana nimekuwa nikikwambia kabisa usikubali kuachana na mumewe, usikubali mumeo akupe talaka. Akasema divorce inaweza ikawa furaha kwa mwanamke mwingine, lakini kwa mwingine inaweza ikawa ni shida kubwa sana. Na baada ya kuanza biashara sasa tunaona wallet ya Young Buck ikiwa imetuna kila siku sasa, na anampa mtoto wake pesa ya kuendea shule kila siku. Na mume wake alifurahia sana bwana, naye akana kuja, mke wangu naomba hela nikanunue ice cream. Aise, mke akiwa anapata hela bwana, la sana mwana. Wakataniana pale, jamaa bwana mambo yakampanda bwana. Akachukua kishuka nini akamkumbatia, mambo yakamalizika pale. Lakini mume wake Yun akamepokea simu kutoka kwa mkewe bwana. Mkewe akamwambia nina surprise yako huku, njoo haraka bwana. Jamaa akajua naye anaenda kupewa kama alichopewa mume wake Young Bucks, akafurahi mbaya. Sasa alipofika nyumbani akakuta mke wake ameshika hivyo vinguo bwana, unajua na kumwambia sasa, mume wangu, ulisema kwamba mke wa Mr. O hatonunua na hatovaa nguo zetu. Kanunua, kazivaa na katualika kwenye klabu yake. Sasa nimekuletea hizi hapa uvae uende kwenye mnara wa askari kule posta ukacheze ukakate mauno pale. Jamaa akaanza kuimagine namna gani anaweza akaenda kule, akaonyesha viuno vyake. Akamwambia mke wangu nisamee bwana. Bwana mimi nisamee bwana, nimekosea bwana. Akamwambia mjinga wewe, nikikuomba kitu siku nyingine ukubali. Ukikataa sasa utazivaa hizi na utaenda kule kucheza. Sasa asubuhi inayofuata tunamuona Young Suk akikutana na Young Sun akiwa na mkewe, yani yule rafiki yake. Na jamaa alikuwa amefurahi sana kumwambia Young Suk kwamba mkewe ana mimba bwana, na wamejaribu kwa miaka 8 na hawajawahi kufanikiwa kupata ujauzito. Lakini mwishowe sasa hivi mkewe ameconceive. Ilikuwa ni furaha iliyoje yani kwenye familia yake. Na Young Suk alijua kabisa kwamba huyu mtoto sio wako mzee, sio wako. Mdau wakati wanaongea, wakati yani wanaangaliana pale. So Young Sun akaondoka pale na kumwacha Young Suk na mkewe. Young Suk akasema, hivi wewe unajua unachokifanya? Hauoni guilty kumpa mwenzio mtoto ambaye sio wa kwake? Yule mwanamke akasema kwamba nisikilize rafiki yangu, huyu mtoto sio wa mumeo kama unavyodhani. Sasa naomba utulize domo lako ili tusije tukaingia kwenye matatizo sisi wote. Baadaye tunaona Young Suk anaporudi nyumbani anamkuta mume wake akiwa anacheza na mtoto. Akamwita pembeni na kumwambia, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu bila ruhusa yangu? Young Suk akasema kwamba nimerudi nyumbani kwa sababu najua nimekosea. Na mtu kikosea unakosea mara moja tu alafu unasamehewa. Sasa kama wewe huwezi kunisamehe, acha hili nalo lipite, tuanze mambo mapya. Young Suk akasema kwamba it's not over kwangu mimi. Mishwa ni mjamzito sasa hivi. Young Suk akasema mtoto sio wa kwangu mimi. Hata angekuwa mtoto wangu nisingekubali. Jamaa akaanza kumbaikoti pale mwanamke yule na kumwambia kwamba mambo yako uliyoyafanya kipindi kile, akaanza kurudisha mambo ya nyuma ya nyuma ya nyuma, anaanza kuyaleta na kuyafanya kwamba angalau tu amweke mkewe uncomfortable. Mkewe akawa amemind bwana. Akachukua kitu pale na kumpiga nacho na akaanza kumfukuza bwana. Alivyorudi ndani, mtoto wake akamuuliza, mama, baba yuko wapi tena? Dogo akaanza kulia na kusema, kwani babangu vipi, imekuwaje? Kuna siku atakuja kurudi baba na ataanza kuishi na sisi tena. Ile moment ilimfanya Young Suk aumie sana sana. Hata ungekuwa wewe kama mzazi lazima uumie. Baadaye tunamwona akatoka na kwenda kutembea angalau apate hewa. Bahati nzuri akakutana na Du Hayun bwana. Naye jamaa alikuwa anatembea tembea, wakawa wamegongana kule wamekutana. Na alipokutana na Young Suk kule njiani, Young Suk akamwambia story yake bwana. Jamaa akasema kwamba ungemuuliza mtoto wako ana opinion gani kwanza, ili baadaye usije uka regret opinioni zako na mawazo yako uliyoamua kuyafanya, kuyachukua. Baadaye tunaona akawa amemuinvite mumewe akiwa na mtoto wake, wakawa wameenda bichi kwenye park. Young Suk alijua kabisa kwamba mkewe amebadilisha mawazo na ameamua kumrudisha mumewe arudi nyumbani. Lakini tunaona Young Suk yeye alikuwa ameamua kutengeneza tu furaha kwa mtoto wake. Akasema kuanzia sasa nitatengeneza maisha ya mwanangu mimi mwenyewe na kumfanya mwanangu awe ni mtoto mwenye furaha sana, na nimeamua kuchukua divorce, yani kuomba talaka. Wenzake wakamwambia sasa Young Suk, kwa haya yote tunayopitia kwa sasa, tunaomba uchukue likizo urelax kidogo. Lakini huyu mwanamke alikuwa ni workaholic, Alikuwa anafanya kazi vibaya mno. Hakutaka kabisa kukaa tu kutulia. Lakini akawa amegundua kwamba kuna opportunity ya biashara kwenye kisiwa fulani pale, na wenzake wakawa wamemruhusu ili aende aanze kuiangalia hiyo Opportunity ya biashara, na akaamua kuanza kusoma zaidi, kujifunza sana kuhusu hicho kisiwa bwana. Tunaona Yang Suk akawa ameenda library kwenda kufanya research. Alipofika kule bwana, akakutana na Duhayun tena, na akajua kabisa kwamba Duhayun alikuwa anamtafuta mtu. Akasema asante sana Duhayun kwa ajili ya kunisaidia kumpata mwanangu. Akamwambia tafadhali naomba nikukaribishe nyumbani yangu kesho. Akasema mama yangu anaweza akakusaidia kwa sababu mama ameishi kwenye mji huu miaka mingi sana na anajua vitu vingi sana. Kama kuna mtu unayemtafuta mama atakusaidia. Siku inayofuata jamaa akawa ameenda na amekutana na mama yake Yang Suk. Wakamkaribisha pale kwa furaha sana. Muda huo huo mama yake akawa amepokea simu, na kwenye simu aliambiwa kwamba mtoto wake wa kiume amepata ajali bwana. Sasa bi mkubwa ikabidi atoke na kwenda hospitalini. Na siku ile sasa mama yake Yang Suk akawa amemuomba Diayuni kwamba abaki amwangalie yule kijana, yani mjukuu wake, kwa sababu Yang Suk mwenyewe hakuwepo muda huo. Na Duhayun hajawahi maisha yake yote kuangalia watoto. So pale alikuwepo mtoto wa Yang Suk pamoja na mtoto wa Juri. Hao madogo kaanza kumteta pale kwamba hey, huyu jamaa yuko very strict yani. Sasa alipowasikia jamaa ikabidi aanze kujifanya ana smile kwa lazima na nini, angalau acheze na watoto. Na alikuwa hajui kucheza games na watoto. Lakini akajikongoja kongoja akacheza nao, na ilipofika usiku akaamua kuwasomea hadithi za watoto ili waweze kulala. Lakini upande wa pili tunaona wale Four Sisters wameshafika kwenye kile kisiwa very successful, ambako watakwenda kufanya biashara zao huko kwa muda fulani. Je, watafanikiwa? Watafanya biashara huku? Basi comment hapo chini tuambie wewe unadhani vipi. Na usisahau kusubscribe. Subscribe, subscribe, subscribe jamani. Na washa alama ya kengele ili tutakapoweka movie tu upate taarifa.